Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kama nilivyohabarisha mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu kwamba leo Mama Kanisa ametupatia masomo ambayo yanatubirisha katika safari yetu ya imani. Katika somo la kwanza tumesikia hivi punde kwamba habari za Ibrahimu, habari za Paulo na Timoteo na habari za Yesu na wanafunzi wake wale watatu. Masomo haya yote yanatusaidia katika safari tuliyoianza siku ya Jumatano ya Majivu, safari ya siku 40. Katika siku hizi 40 ni muda mzuri wa kutafakari maisha yetu ya kiroho, wa kutafakari fadhila ya imani. Imani. Katika somo la kwanza tumesikia baba yetu wa imani Ibrahimu anaitwa. Ibrahimu alikuwa anaishi katika familia yake na ndugu zake, alikuwa na baba yake na mama yake na mjomba wake na shemeji yake na marafiki zake wengi. Siku hizi mngeweza kusema washikaji zake wengi. Ndipo Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa aisee, inabidi utoke katika nchi yako uende nchi nitakayokuonesha. Yaani Ibrahimu aache ardhi, aache familia, aache ukoo. Na tutambue kwamba ardhi, familia na ukoo ilikuwa ndiyo utambulisho wa mtu, ndiyo usalama wa mtu, ndiyo uhakika wa mtu, ndiyo heshima ya mtu kwa wale watu wa mashariki. Ukiwa na ardhi, ukiwa na familia, basi wewe una uhakika na kesho yako, kwa sababu ardhi ni mali. Alafu una ndugu zako, ukipata changamoto wanakuja na kuambia pole, jipe moyo, taratibu, ndio maisha yalivyo, ndio dunia ilivyo. Watu wanasemaga ndivyo dunia ilivyo. Sasa anaambiwa Ibrahimu atoke katika yale mazingira. Ni sawa sana wewe mtu umejenga hapa maeneo ya Usule, nyumba imeisha, Halafu mnunua na kagari, kama sio kagari ka bodaboda, ka pikipiki, kuna kausafiri hata kama kanazimika njiani sawa, lakini kuna usafiri. Na Wasukuma wanasema kupiangisha iteko lumanga, maana yake chungu cha mboga kikishiwa mboga, hata kama una ugali unaweza kuwa unazungurushia kwenye sufuria lile au chungu kile unakula, si haba. Sasa Ibrahimu anaambiwa sasa aondoke, ameshawekeza, ana ardhi. Sawa sawa na wewe hapa mtu akutoe Usule sasa hivi. Kiangalia ulikotoka, ndio nyumba imeisha, ndio paroko Sabi amekuja kuibariki. Alafu leo mtu anakwambia uondoke uende maeneo mengine ya manispaa na mimi nitakubariki wewe na uzao wako. Inaweza kuwa sio rahisi sana. Au nyinyi mnaonaje, nyinyi wazee wangu, nyinyi mabibi na mabwana, mnaonaje hiyo? Yaani kweli umewekeza, umejenga nyumba, na bahati mbaya nyumba umeijenga kwa mkopo, alafu naambiwa leo uondoke. Nadhani wengi tungeferi mtihani huo. Alafu na marafiki zako, mashoga zako wengi, si ndio? Mabesti wako wengi, mashoga zako mko nao kwenye vikoba. Kina mama manake siku hizi na nyie mko mbele kama tai kwenye mikoba na nini. Alafu naambiwa kweli uondoke, uaache rafiki zako. Nadhani mtihani huo tungeferi wengi sana. Lakini Ibrahimu anapokea mara moja maelekezo. Anasema nitaondoka.
Anachukua punda wake, anaanza kufunga mizigo na mke wake, au wanaondoka. Anamwambia nitakubariki wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa mkubwa kama nyota za angani au mchanga wa baharini. Ibrahimu anaondoka, anakwenda asiko kujua. Na Mungu anavyomwambia nitakuonyesha nchi ya kwenda, amwambii ni nchi gani. Sasa nawe waambie kama tunakutoa hapa nani Usule, nitakuelekeza sehemu ya kwenda. Wapi niende? Nataka kunipeleka Malolo, nataka kupeleka Tumbi huyu. Lakini akaondoka. Na alipokwenda kule alibarikiwa zaidi. Uzao wake ukaongezeka. Ndio maana mimi na wewe ni wana wa Ibrahimu. Akabarikiwa na sisi tukabarikiwa. Ibrahimu akapata neema na baraka ambazo asingezipata kama angebaki pale alipokuwa. Anakwenda Ibrahimu. Na mke wa Ibrahimu mnamfahamu, alikuwa ni nani? Sara. Anaondoka naye. Na Sara. Na Sara alikuwa mzuri. Kama mnafahamu. Sara alikuwa mzuri. Naambieni alikuwa mzuri. Alikuwa mrembo. Mimi silimuona. Ukisoma kile kitabu utasikia alipofika kule Misri, wale watu wa Misri walianza kumgombania. Na ndio maana Mungu anamwambia si Ibrahimu, ukifika ile nchi ya Misri kule, ukifika kwenye ile nchi inayokupeleka kule, usije ukasema mke wako, yale mabwana yatakuua. Kwa sababu lazima watamng'ang'ania mke wako amchukue. Na ndivyo ilivyokuwa. Ukishafika kule, yadanganye uyaambie huyu Sara sio mke wako bali ni nani? Dada yako. Basi akaingia chaka, yakaanza kumletea mali tu, dhahabu, ng'ombe, ndama, mbuzi. Baadaye akaja kugundua kwamba Ibrahimu aliyadanganya, alikuwa mke wake, baada ya kuwa ameanza kupata misukosuko na laana kwenye familia. Ndio Ibrahimu akatoka na mke wake Sara, wakarudi nyumbani matajiri. Matajiri kwa sababu yalizani yule Sara ni mke wa nani? Wa Ibrahimu. Yakawa yanaleta nini? Mahari. Ndio maana nakwambia Ibrahimu aliporudi nyumbani alikuwa tajiri zaidi. Kumbe alikuwa mke wake, akayadanganya. Ukiambia mke wako yatakuua, yaambie dada yako ili akuletee mahari upone. Ndivyo Ibrahimu anapata baraka, anabarikiwa yeye. Anarudi nyumbani akiwa tajiri zaidi. Naona Mungu alivyo na mipango yake. Amerudi na ndama, yaani makundi makubwa ya mifugo na dhahabu. Mpaka wakakosa sehemu, wakaanza kutaka kuingia mgogoro na ndugu yake. Kwamba sasa bwana ardhi haitoshi. Akasema tusigombane mimi na wewe. Wewe Lutu tusigombane na mimi. Wewe ukienda mashariki mimi nitaenda wapi? Magharibi. Kwani tugombane? Ardhi ni kubwa. Tunalopata fundisho hapa ni kuwa tayari kupokea wito wa Mungu na kuwa tayari kusafiri kutoka pale tulipo kwenda sehemu ambayo Mungu anatualika, na si sehemu nyingine isipokuwa ni uzima wa milele. Waswahili wanasema mazoea yana taabu. Ndiyo maana hata sisi leo hii tunaalikwa kutoka katika nchi yetu na kwenda katika ile nchi ambayo Mungu anataka tuende. Anataka tutoke katika mazoea yetu. Yanaweza kuwa mazoea mazuri, lakini si mazuri sawa sawa na uzima wa milele. Yanaweza akawa ni mazoea mabaya ambayo sisi tunadhani yanatufurahisha mioyo yetu. Leo mwaliko wa Mwenyezi Mungu ni kwamba tutoke katika nchi zetu, twende kule ambako Mungu anataka twende, na siku ingine katika uzima wa milele, Yerusalemu mpya. Sasa kila mmoja wetu hapa anakaa nchi kake. Anakaa nchi kake. Wengine wanakaa nchi kao kauvivu. Mvua tu ikianza kuonyesha mawingu mawingu hivi, mimi leo siendi kanisani, leo kuna mvua, utafikiria yeye ni katope. Akitembea kwenye manyunyu atapukutika. Ako ni kanchi. Mwingine anakaa nchi kake kamejaa ushirikina. Pesa mbele, ushirikina. Yaani kila kitu akipata kwa mganga wa kienyeji. Sasa Mungu leo anasema utoke katika nchi yako uende kwa Mwenyezi Mungu katika fadhila ya imani. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu Kwa hiyo hapa tulipo hapa kila mmoja na kanchi kake na kabendera kake amepandisha. Ushirikina, kwa mimi napenda ushirikina balaa. Sika ameshaona ushirikina balaa. Napiga ramli. Changamoto kidogo kwenye familia kwa mganga wa kienyeji, napiga ramli. Mama yako mdogo ndio anakuloga. Mama yako mzazi, unajua mama yako mzazi alikuwa hapendi umzae huyu mtoto. Wakati unajifungua ukiwa na mimba alikukosa kosa. Sasa hivi anaanza kukushughulikia sasa, tumuwai sasa. Tumuwai. Tafuta majambazi ampige mapanga kwa sababu ndio mchawi wako mama yako mzazi. Kwa hiyo kila mmoja hapa na kanchi kake, mwingine kanchi ka ushirikina. Ndoa ina mgogoro kidogo, naambia dada usipate shida, mimi nitakupeleka kwa mjuzi. Unafahamu limbwata nyie? Unafahamu limbwata? Limbwata. Hey, limbwata. Tunakula limbwata kina baba naonea huruma. Hii tunakula vingi jamani. Nawapeni pole sana kina baba wenzangu. Lakini ana mwisho. Unaenda kwa limbwata unatengeneza tu jamaa. Ndugu yangu, hata mvua ya radi ingekuwa inanyesha lazima utaenda tu. Na umeme umekatika gizani, unavuruga matope, limbwata anafanya kazi. Kwa hiyo ka ulimwengu ka ulikanchi ka kama dawa ya kienyeji haya. Uchoyo. Kuna mtu ni mchoyo. Kwa hiyo kuna mtu ana kanchi kake ka uchoyo. Hawezi kumsaidia mtu. Hata kama anacho. Dada mwenzangu nisaidie, mama mwenzangu nimepata wageni nyumbani. Kama una kamboga kidogo kamebakia nipatie nikasonge uga. Nimepata wageni sasa hivi. Sina pa kushika. Shemeji yako yuko safari, naomba nisaidie dada, nifichie aibu. Besti. Yaani una bahati mbaya. Umefika hapa ndo tunamalizia tonge la mwisho kumaliza mboga. Lakini ndani kuna bakuli la nyama limejazana na masamaki yako mle ndani. Anashindwa kumsaidia mwenzake. Kanchi ka uchoyo. Mwingine ubinafsi ndio hiyo hiyo. Mwingine kanchi kama masengenyo. Yaani akisikia jambo hapa analichukua analipeleka kule. Akikaa na huyu anaanza kumsema yule, akikaa na yule anaanza kumsema huyu. Dada nikwambie, dada nikwambie, nikwambie dada na michongo. Yule fulani anakusema vibaya. Moja pipi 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 pipi. Masengenyo. Yaani mtu ni masengenyo na uongo. Na bahati mbaya siku hizi masengenyo na uongo hata kina baba na sisi tumo. Zamani ilikuwa tunasema kina mama wana maneno mengi ya jikoni, lakini hata kina baba wako wa Mbeya ndio shida sasa. Yaani tuko 50 kwa 50 saizi. Na mtu muongo utamuona tu, muongo utamuona. Utamtambuaje? Mtu yoyote muongo midomo yake inakuwa mieusi. Unajua kama huyu ni muongo. Mka nchi ka mtu, ka nchi ka uongo na masengenyo. Wengine nchi yao ni ukimada. Jamani, Father Mkama atahubiri na kuhubiri. Father Sebia atahubiri na kuhubiri. Rekebisheni maisha. Barikini ndoa, mwanze maisha mapya. Wapi? Piga geuza hakuna. Karibu watu wanafanya jubilei ya miaka 25 katika maisha ya ukimada. Na kadi zimeandaliwa. Rekebisha maisha. Haka kanchi ka ukimada utoke uende kwa Mwenyezi Mungu. Wengine hasira kanchi kake, yani hasira ziko juu. Sika ameshawahi kukutana na wanaume wenye hasira. Yaani mikono ni miepesi kupiga makofi haraka haraka. Kidogo tu tayari ameshachemka, anatoka moshi mpaka puani. Kitu kidogo tu, mbona hasira zimekuwa nyingi sana? Hako ni kanchi ka hasira. Yako mambo mengi sana. Wengine kupokea rushwa, kutoa rushwa, hako ni kanchi. Leo hii Mungu anasema utoke katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuelekeza, ambayo ni uzima wa milele. Tumuombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake. Tuwe na ujasiri wa kutoka katika mazoea yetu na kwenda kule ambako Mungu anataka twende. Tukawe watu wapya, tukang'ae. Mabadiliko, tusibaki pale pale. Ndio maana Waswahili wanasema mazoea yana taabu. Somo la pili lenyewe linaelezea mahangaiko ya Paulo.
Paulo ameshaingia mateso, yuko kifungoni, na mwanafunzi wake Timotheo anamwambia uwe jasiri, nenda ukasimamie Injili, ukaihubiri Injili. Usikate tamaa, usiogope. Neema ya Mungu yatosha. Hata sisi kwa sakramenti ya ubatizo ni wanafunzi wa Paulo. Tunapaswa kumhubiri Kristo kwa maneno yetu na matendo yetu na mfumo mzima wa maisha yetu. Uwe mfanyakazi wa serikali, mwana siasa, sijui mfanyabiashara, kote ulipo nenda kahubiri Injili ya Kristo Yesu. Uende ukamshuhudie Kristo Yesu kwa maneno yako na matendo yako. Watu wawe wanaulizana, huyu bosi tuliye naye sasa hivi anaabudu kanisa gani? Watu waseme kanisa Katoliki huyo. Mbona yule mwingine alikuwa anapokea rushwa, huyu apokee rushwa? Mbona yule mwingine alikuwa anatoa rushwa, huyu atoe rushwa? Unakataa rushwa, unakataa kutenda uovu, unakataa kukwezwa. Ukifanya hivyo wewe unakuwa unamhubiri Kristo, kwa sababu Kristo Yesu alikuwa mnyenyekevu. Pamoja na kuwa Mungu, lakini alijishusha akawa mtii mpaka utiifu wa msalaba, mpaka kifo cha msalaba. Fadhila ya unyenyekevu. Unaishi upendo kwa wale unaoishi nao, iwe ofisini, kwenye biashara, kwenye kila eneo, hata ukiwa bodaboda, unapaswa kumhubiri Kristo Yesu kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Taa nyekundu ukiwaka, wewe bodaboda unasimama, kwa sababu umembeba mama familia, baba familia. Usije ukatengeneza yatima, ukatengeneza wajane. Wewe unamhubiri Kristo kama ni bodaboda. Lakini bodaboda la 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 la, taa nyekundu imewaka pale benki ya NBC, hilo limepita. Kuovatekia kushoto utafikia naishi nchi za Ufaransa. Kila mmoja anapaswa kuwa mhubiri Kristo, kuwa mwanafunzi wa Paulo, kuwa jasiri kama Timotheo, bila uoga. Kuna wengine hata kupiga ishara ya msalaba hadharani hawezi. Fanya tu hivi. Father, hii hoteli sio ya Mkatoliki, unaenda kafukuzwa hapa. Anainama chini ya meza anafanya hivi. Fanya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wajue kwamba wewe ni Mkatoliki. Tulio wengi ni waoga wa kusema ukweli. Nikisema ukweli yatanikuta, nitachukiwa na watu, sintapendwa. Kwa hiyo unakuwa muoga kusema ukweli. Na Kristo Yesu alisema mimi ndiye njia, uzima na ukweli. Somo la Injili, Yesu amepanda mlimani. Panda mlimani akawachukua akina Petro, Yakobo na Yohana, akapanda nao mlimani kule juu. Akageuka sura. Alipogeuka sura, utukufu wa Mungu ukajionesha kule juu mlimani. Petro alivyo na kiherehere sasa. Bwana mkubwa, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, kimoja cha kwako. Yeye akajisahau, sijui angelala nje. Na katika mazingira yale sauti katoka juu, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Yanafanana na maneno ya Kristo Yesu alipobatizwa mto Yordani. Maneno yale yalisikika, lakini alikuwa huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Full stop. Lakini leo kule mlimani, mlima Tabo, nataka kukumbuka, andika Tabora alafu natoa a kule mwisho. Unabaki na ule mlima Tabo ambao Yesu aligeuka sura. Katika mazingira yale ya kung'ara Yesu, sauti ikasikika tena toka mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Unaona tofauti? Kwenye ubatizo ni utambulisho tu, lakini katika kugeuka sura ni utambulisho na maelekezo. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Naona tofauti iliyopo. Ya kwanza ni utambulisho, alibatizwa mto Yordani na Yohana Mbatizaji, lakini hii inakwenda na utambulisho na maelekezo.
Peter anasema kujenga vibanda vitatu, Elia, Musa. Elia na Musa wanaonyesha uhusiano kati ya manabii na sheria ya Musa. Muunganiko wa Agano la Kale na Agano Jipya, sheria na manabii. Kugeuka sura kwa Kristo Yesu mlimani kunatufundisha mimi na wewe uwezekano wa kufanya mabadiliko. Kubadilika Kristo inawezekana. Kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha kufanya mabadiliko. Kugeuka sura kunawaimarisha wale mitume wa Yesu katika kipindi cha giza, Kristo Yesu atakapoanza safari yake ya mateso na kifo msalabani. Wasije wakateteleka, wajue hakuna Ijumaa Kuu isiyokuwa na Pasaka na hakuna Pasaka isiyokuwa na Ijumaa Kuu. Kumbe baada ya mateso hayo kuna uzima wa milele, kuna ufufuko, kuna Yerusalemu mpya inayopatikana baada ya mateso. Ndio maana Kristo Yesu anabadilika sura. Mlimani katika maisha ya imani, hata sisi mazingira ya mlimani tunayakutana nayo katika maisha yetu. Wakati wa neema, furaha, nakwambia tunaishi imani yetu vizuri kabisa, na tunatamani kubaki katika hali ya furaha katika imani hiyo. Ni kwa mfano watu wanapofunga ndoa. Funga ndoa wanakujaga hapa nakwambia, hey, heka heka. Mwenzangu, mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sauti zinatoka nakwambia. Wewe padri unayewafungisha hapo lazima wewe kae chonjo. Unapoanza yale maneno, unampokea mwenzako katika taabu na raha. Ndio, mwambia mama taratibu, usiende haraka. Taratibu, taratibu tutafika tu mama, usio na wasiwasi. Baba naye mwenzangu, pokea pete ishara ya mapendo na uaminifu. Unampokea katika taabu na raha, katika njaa na taabu, magonjwa na uzima. Ndio. Sauti natoka ya uhai kabisa, baba nampokea. Lakini je, nyakati za misukosuko? Tulio wengi tunapenda kubaki mlimani kama hawa mitume, tujenge vibanda vitatu. Mambo ni shwari, safari ni murwa, meli na safiri, bahari imetulia, hakuna mawimbi. Lakini je, heka heka zinapoanza katika ndoa, tunabaki na imani ile ile? Tulio wengi tunapenda kwenda mlimani kupumzika na Yesu. Wakati wa sherehe nakwambia safi kabisa, mwanzo wa ndoa inapo, jamani, kuna mambo ukumbini huko. Unaona ule upendo ukumbini wa wanaharusi, mpaka unaonea wivu kabisa. Baba abebi sahani ukumbini, abebi sahani, abebi sahani ya chakula, baba abebi sahani. Angalia, baba abebi sahani, angaliani tu, baba abebi sahani. Mama anabeba sahani mbili, unasema mama atakula sahani mbili leo hii, anafurahi kiasi hicho. Atamaliza sahani mbili kweli? Anajaza nyama, anajaza paja la kuku, anachagua na chachandu. Ameshikilia sana kwambia. Anambebelea na mume wake nakwambia Mrs. leo nakwambia ataitwa baby huyo. Hata kama mwanaume amekomaa, ameshazeeka, kidevu kimekomaa kama goti la mbuzi, utasikia anaitwa baby. Beba sahani. Wanaenda wanakaa wanakula pamoja. Sikio anatumia kijiko kimoja, utafikia typhoid imeenda likizo. Lakini maisha hayo wako mlimani, wanatamani kubaki mlimani, kufurahia maisha. Wanapoingia bondeni sasa. Bondeni sasa. Msukosuko sasa. Nakwambia kila mmoja anataka kukimbia kwa spidi ya upepo. Hakuna anayetaka kuendelea kukaa mlimani tena kwenye vibanda vitatu. Msukosuko katika ndoa inapoingia, ndoa imechachamaa. Mdororo wa ndoa, nakwambia ndoa imekuwa ndoano. Hakuna anayetamani kujenga vibanda vitatu kuendelea kubaki pale. Utasikia tu mama anamwambia usinibabaishe. Wewe mwanaume usinibabaishe, unanionaje? Unanionaje wewe mwanaume mimi? Nalipa silipi? Wewe ukisema wa nini, kuna wengine wanasema watanipata lini? Mama amechachamaa hapo na mfuko wake anafunga na ameshafunga na mizigo.
Na mfuko wake shangazi kaja. Anaondoka mama huyo. Na lindoa lako na kuachia, mimi naondoka na watoto yako na kuachia. Nafikiri yeye alikuja bila watoto. Hao watoto aliwazaa peke yake yule baba. Baba naye anamjibu, anamwambia usinitishe. Mwanamume wazeeki. Naenda kuanza maisha mapya na kuachia nyumba na vyote vilivyomo. Mimi mtoto wa kiume naenda kuanza moja. Watu wako bondeni tayari, sio mlimani tena. Imani hapo haipo tena. Ni heka heka. Hakuna anayetamani kuwa mkandarasi wa kujenga vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, kimoja cha Yesu. Hakuna, kila mmoja ni mwendo kasi kama SGR. Unajua tayari wameshatoka mlimani kwenye furaha, sasa hivi wako bondeni. Bondeni katika mahangaiko, hakuna kuishi imani tena. Ndio maisha yetu yalivyo. Hata katika mazingira ya shida, mazingira ya mahangaiko, tutamani kujenga vibanda vitatu, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa, kimoja cha Kristo Yesu. Tubaki imara katika imani bila kuanza kusambaratika. Vile viapo vyote vimeshaisha vya kusikia kufunga ndoa. Furaha ya kufunga ndoa imeshaondoka. Amesahau kule ukumbini walikuwa wanalishana kijiko. Kila mmoja anatokea mlango wake, wananuniana Januari mpaka Disemba. Sinibabaishe. Unafikia mimi sina kwetu. Ulinikuta stendi nimeishiwa nauli. Mimi naondoka nina kwetu. Ovyo. Ovyo. Yaani ovyo kama mchuzi wa bata uliokosa limao. Tunapaswa kuwa na imani hata katika changamoto. Tusikate tamaa. Mungu hawezi kuruhusu tushawishiwe kupita uwezo. Anaruhusu vishawishi, anafungua bomba la neema. Lazima kuvumiliana, kuombeana. Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Yaani wewe kitakachokuja kumuondoa mume wako au mke wako liwe jeneza. Vipi, mnaonaje hapo sasa? Sipamekaa level. Ndio maana ya ndoa Katoliki. Lazima kumsikiliza Kristo na kumtii katika amri zake. Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Ni sauti ya Kristo mwenyewe. Anayefungisha ndoa ni Kristo. Kwa kweli mapadri tunashuhudiaga tu. Lakini mkishaingia bondeni sasa katika mateso, heka heka, lazima kujisadaka, kujitoa sadaka kwa ajili ya mwingine, kubeba misalaba yetu bila kunungunika. Katika magonjwa tunakutana na changamoto nyingi, tunakuwa na mashaka, hofu. Kubadilika sura kwa Yesu kutusaidie kudumu katika safari ya kuelekea ufufuko. Tuko katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kung'ara kwa Kristo Yesu, tubadilishe, tuwe watu wapya. Pale tulipokosea turekebishe. Kuna watu walishaacha kusemeshana na wenzao au katika ulimwengu wa visasi, kwamba Father mimi hukuja kumsalimia huyu, hapana. Kwanza huwa nikimwona huwa naona kihindihindi, natamani radi ya kiangazi ishuke imchane chane kabisa, utoke katika hiyo nchi hiyo ya hasira, usamehe. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kusamehe, ni kipindi cha kung'ara sura, ni kipindi cha kubadilika. Conversion. Conversion. Unabadilika, unaongoka. Kuna watu walishaapizana, hata kwenye msiba wangu usije siku hiyo. Mimi nikifa, chukua jembe nenda kalime majaruba. Usije kwenye msiba wangu. Nitakachokufanyia siku ya msiba hutakiamini, kwa sababu nitatoka kwenye jeneza nikushughulikie, alafu nitarudi kwenye jeneza tena niendelee na safari yangu ya kwenda kwa Muumba wangu. Utapata wapi nguvu hiyo? Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kupiga hatua moja katika ujasiri kama Timotheo. Ni kipindi cha kupiga hatua moja zaidi katika kusikiliza mafundisho ya Kristo Yesu kama mitume. Ni kipindi cha kupiga hatua moja zaidi katika imani kama Abrahamu. Tuwe tayari kuacha mazoea yetu Yaweza kuwa ni mazoea mazuri au mazoea mabaya, na tulenge kutii sauti ya Mungu inayotuelekeza kuondoka tulipo na kwenda kule ambako Mungu anataka twende na Kristo mwenyewe. Tuwe tayari kusikiliza mafundisho ya Kristo Yesu, amri za Mungu, amri za kanisa, maisha ya masakramenti. Na Waswahili wanasema mazoea yana tabu, lakini kwa neema ya Mungu yote yanawezekana, kutoka katika mazoea yetu ya kila siku na kwenda kule ambako Kristo Yesu anatualika twende, na siku ingine ila katika maisha ya Kipasaka. Tumsifu Yesu Kristo.